Guys, hi, my name is NICOLE Joyberry. I'm from Tanzania, East Africa. Okay, good. Now that you already know my name, did it add any sauce to your soup? No? Listen, pay attention. So, I have decided to enhance my body surgically. Okay, great. Now, many, many reasons, including I didn't feel right in some of my clothes. As you all know, I'm an entrepreneur, so English is so hard, especially when nobody that is listening took you to school with their money. So I'm gonna use my language. Okay, good. Read the subtitles. Na kwa sababu hakuna mtu ambaye ananizuia kufanya kitu chochote kile kwenye mwili wangu, kwa kuwa mwili huu ni wangu, sio wako. Nimeamua kwenda kuenhance mwili huu kwa kutumia njia za kiprofessional zinazojulikana kama plastic surgery. Now, Watanzania mko very judgmental. You people are too judgmental. I will judge you back with no fear. Now I've decided nitakwenda kufanya kitu kinaitwa tummy tuck. Taenda kutoa tumbo la uzazi, tumbo la stresi, tumbo la bia, tumbo la njaa na kadhalika. Lakini kama haitoshi, kuna uwezekano nikaenda kufanya kifua changu kikawa kizuri papa, kisiwe kinanipa shida ya mgongo. Lakini pia ukiondoa that I'm gonna remove my stomach, nitafanya pia BBL, probably my breast lift. Breast lift, lift. I am not a doctor. I've never started to be a doctor. So bear with me, okay? If you love me, I will love you harder. Nimefanya research ya kutosha. Yes, I've researched and researched and researched. Best doctors duniani nime research kweli kweli. Nimeuliza maswali, nimewahoji, nimeangalia wana experience gani, wameshafanyia watu wangapi. Nimeona dokta ananifaa mimi ni yule ambaye amefanyia watu zaidi ya 20,000. Kila siku anafanya kwa miaka nenda rudi, na ilikuwa ni dream yangu kufanya na dokta huyu, lakini kwa sipati appointment, he's fully booked throughout the year. Lakini cha kwanza kutokana na mimi kuamua kumchagua dokta huyu ilikuwa ni usalama wangu, safety, safety. So judge me now before I blow your page. Safety was number one priority ambayo nimeiona nitaipata kwa daktari huyu. Okay. Yes, nataka nikiingia niweze kutoka. Na kama mnavyojua mimi ni mshauri mzuri sana wa watu ambao wameshafanya surgery kutoka nchini kwetu, wengi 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 wengi. Hata yule shoga yangu kikojozi ambaye ali see, God will punish that girl. So yeah, mimi ni mshauri mzuri, na kwa kuwa ni mshauri mzuri siwezi kwenda sehemu ambayo haiko salama kwa afya yangu. So nimeenda kwa sababu kuna usalama namba 1, wana vitu vya kutosha, kuna ICU ndani ya hospitali yao, kuna chumba maalum cha oxygen, kuna sehemu ya mazoezi, kuna sehemu ambayo ni station ya manesi. Ukifanya tu ngwi, manesi wanakuja au wanakukimbilia. Wana home care kama hoteli, huduma ya manesi na madaktari maalum masaa 24. Okay, I've forgotten where I've ended. I don't remember. Must be the ganja I smoked many, many years ago. So yes, the consistency of this doctor, because I have never heard him anybody. You go there, you come out very safe. The safety is their number one what? Priority. Now, peace of mind was what? Hey! Sawa! I ordered food. Why do you make so much noise in front of my gate? Can't you see I'm about to do my body? I can't with a human race. So, peace of mind was my first priority. So when I have my body done, I can have all the peace of mind that I need.
You get good. Now, distance. I decided to choose Lagos, Nigeria because it has been one of the most beautiful countries that have never mistreated me by any means. I've been to 33 countries in the world and I still love, love, love Nigeria. The food is nice. I just need to spend more time there. The max I've stayed, I think, was 1 week. I need more. So I could be closer to my home and my good friends that are there as well. Okay, now transparency. I am going to broadcast everything. Nitaenda kupost kila kitu, details zote, one by one, step by step. Nitazi document na nitakuwa nikiwaonyesha tangu naingia theater mpaka natoka, mpaka na recover, mazoezi, kila kitu. Hospitali niliyoamua kufanya mwili wangu kwao inaitwa Grandville Medlaser. Hii hospitali ipo Lagos, Nigeria, opposite VGC. In what? Lagos. Good. Ha! English is not 40 week. Grandville Med Laser is the hospital that will be taking care of this wonderful body. And I am going to showcase everything one by one. Good? Great. Now, if you see this video, save your advice. Save your advice because probably I've already done my surgery. Just wait for the updates, everyday updates. Mind you, come to this page with your right mind. Come to insult me with your correct mind, because when you give me, I will make sure you also what? Collect. Okay? You love me? I love you harder. You're still here, it means you're locked in. I don't like the word clock it, but then clock it. Hi guys, how you doing? So I've arrived. I am in Lagos, Nigeria. I'm so hot. This is my hospital bed.
Hapa walikuwa wakiangalia moyo wangu unaendaje, kipimo cha ECG na echo. Hiyo ni emergency unit yetu.
Naenda laboratory kuchukuliwa damu kwa ajili ya vipimo kupelekwa lab na kuhakikisha niko okay.
So your test includes your full blood count, your kidney function, coagulation.
Kama mishipa haionekani, kuna kifaa hiki kwa ajili ya kupata mishipa. Zikichukuliwa sample zote kutokea chumba ambacho unatolewa damu, hapa ndio wanakuja kuprocess damu yako na kuhakikisha uko sawa salama kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Hapa ni ICU kwa ajili ya emergency, kama umepata emergency yoyote wakati unafanyiwa huduma ya chumba ambacho kitatumika kuokoa maisha yako kama umezidiwa ghafla, bahati mbaya, umepata shida yoyote. Hapa kuna kila aina ya mashine ambayo itaweza kukusaidia kupata na kurudisha mzunguko wako wa damu, mapigo yako ya moyo endapo yatafeli.
Of course tuna ambulance masaa 24.
It's time. I have my line already and I'm ready to go to the theater. Pamper me, pamper me.
Sorry, darling. So we're counting to 10 now. Okay, now you promised that you take me to Tanzania, right?
I may take you or not. Oh.
You might take me or not.
Yes.
So what will I do to make you take me?
Ah, wait, it's too much. Stop first.
Sorry?
It's too much. Stop first.
Is what?
It's too much.
I didn't get that. You are beginning to speak in tongues. Hello. Hello. Baby girl. Okay, so that's all.
I've been feeling like a bad bitch all goddamn day. If you